Vizuri, wanapenda kusema ni vizuri sana. Nakumbuka tu mpenzi mtazamaji, unatufuatilia tu katika mtandao wetu wa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media na kusubscribe. Kumbuka kusubscribe na kulike na kushare. Nashukuru tu wale ambao mnaandika maoni yenu, saa ingine huwa tunaita comments.
Amen.
Mnapongeza kipindi. Wengine wanasema pale, mchungaji mnajibu maswali vizuri sana. Huwa tunapata maneno hayo yote na tunasema ni asante sana. Bible inaweza kufukuza shetani. Shetani. Shetani, mimi nikiwa na Bible, nikisikia shetani ako na mali, naenda hapo mbio na Bible.
Amen. Unafukuza yeye na Bible.
Shetani, Bora ukuwe tu na Bible kwa mkono, shetani anaweza kimbia.
Shetani hushindwa kutokana na neno la Mungu. Amen. Na mimi ushangaa kwa sababu unaweza enda hata makanisa mengine ati unaona mtu ameenda mbio ati anamfukuza shetani. Sasa mimi nashinda Tumpige shetani, huwezi mpiga mateke bana.
Shetani tumpige mateke.
Huwezi mpiga mateke.
Mchungaji, utapigwa mawe hapo. Anza kusema. Kuna watu wanaona shetani anapigwa mateke.
Hakuna. Wacha nikuambie.
Shetani hata apigwe ngumi.
Wacha nikuambie na niambie mtazamaji. Yale ni mambo ya miigizo ambayo huwa watu wanajitengenezea. Kwa sababu kama mtu ana hekima, ameandikwa kazi mahali na anatakikana saa moja. Na hiyo saa moja hakuna siku hata moja anachelewagwa.
Hakuna kuchelewa.
Awe hata kama kunanyesha mvua.
Hata kama ni gari anachukua pikipiki.
Hata kama amechelewa achukue pikipiki ende. Mbona nyumba ya Mungu wewe unachelewa? Hauko serious? Huyo ni mtu ana ako serious.
Mimi nilikuwa na wasi jaribu kiboko. Jaribu kiboko tu.
Kiboko haiwezekani.
Mahali pa wageni kulala inaweza andika inaitwa lodging.
Inaitwa lodging kwa Kizungu.
Kwa Kizungu.
Sasa nataka niseme hivi.
Kwa Kiswahili inaweza kuwa inaitwa
Kwa Kiswahili ndio sijafahamu.
sehemu ya
Sehemu. Tuseme ni mahali pa wageni, mahali kwa wageni kwa kulala.
Tuwe sema mahali pa kujishikilia asubuhi ifike. Mahali pa kujishikilia asubuhi kupata.
Mahali ni mahali pa kujishikilia asubuhi kukipambazuka uendelee na safari.
Sasa wakati unaingia katika vyumba hivi utakuta Bible inawekwa pale. Unachukua wale paunza wanakaa na nyaunya.
Inaanza kuturudisha. Sasa my friend, ukitaka kondoo apotee. Jaribu kulete.
Kwa hiyo watu wanacheza na neno la Mungu.
Jaribu watu wote tuseme hivi.
Hiyo ni kucheza na neno la Mungu basi.
Wote tuseme hivi. So wakati unasema ati napiga shetani ngumi, nampiga, unamuona wapi?
Kwa mara ingine mpenzi mtazamaji, kwa mara ingine mpenzi mtazamaji, ukisikia tu sauti ikisema kwa mara ingine, unajua tu labda ni ndani ya studio ama ni labda ni wapi, ni omwana wa Enoch tu ako na mgeni wetu tu atakuwa anatuanzishia kipindi siku ya leo. Kumbuka tu ni ndani ya Dr. LJ Media. Karibu tu na mgeni ukaweza kutufungulia kwa ombi.
Asante.
Yeah.
Cha tushukuru Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tukisema tu ni asante Mungu wetu kwa kuturehemu na hata kutupatia tena nafasi ya kuona tena siku ya leo Jehova. Mungu Baba, tuanja mbele zako tukisema Mungu, sisi si wasafi, utusamehe dhambi zetu za kuona, kuguza na hata kutamani, taziweka chini wa msalaba wako Yesu Kristo. Tunapoanza kipindi cha leo Mungu wetu, ukatusaidie Jehova, tukaweze kujibu maswali ya watu wako kulingana na neema yako Baba. Utusaidie kila mmoja wetu Jehova katika hii hali Mungu wetu, utupe nguvu tujibu maswali kulingana na neema yako, katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba yote tukiamini.
Amen.
Amen.
Karibu mchungaji, kwa majina?
Kwa majina mpendo mtazamaji, najulikana kama Pastor Paul Njoroge Karanja, na wengine wenyu walinijua kama Njoroge Kiru tukiwa shule ya msingi ya Mwiruti. Karibuni sana katika kipindi cha mchana wa leo.
Mgeni, labda umetoka wapi? Umetoka wapi? Umetoka tu kwa barabara, ulikuwa unatembea tu ukaona uingia hapa ama?
Nimetoka katika nyumba ya Mungu. Tumekuwa katika ibada ya Jumapili ya siku ya leo na imekuwa ni ibada mzuri.
Na Mungu ametubariki. Amen.
Aha, hiyo ni vizuri sana. Unajua saa zingine kama hujajitambulisha, kujitambulisha ni kuzuri sana.
Kujitambulisha ni kuzuri kwa sababu unafanya mtu anajulikana yeye ni nani. Najua kuna watu nasikiaga watu wengine wanasemaga gari ambaye haina number plate hiyo ni ya wizi. Haiwezi julikana. Kwa hivyo ukijitambulisha mahali
Kujitambulisha inakuwa ni jambo mzuri sana.
Amen.
Nami kwa sababu mchungaji anasema kujitambulisha, lakini mimi kama kawaida tu unajua ni omwana wa Enoch akiwa naye mchungaji Paul Njoroge Karanja ndani ya studio siku ya leo.
Paul Njoroge Karanja. Amen.
Mchungaji, katika kipindi chetu tu cha tunaweza sema kipindi cha Uliza Daktari ama namna gani, ama Uliza Ujibiwe.
Uliza ujibiwe.
Acha tu tuseme Uliza Daktari.
Amen. Amen.
Unajua masuala mengine inatakana daktari, inatakana udaktari hiyo.
Iko. Lazima daktari akiwe. Ndio hiyo sasa.
Kwa vile uliza daktari ujibiwe, hiyo maswali inaweza kuwa ni vizuri.
Tuseme uliza daktari ujibiwe. Amen. Amen.
Kipindi chetu tu siku ya leo tunasema Uliza Daktari.
Ujibiwe.
Ni vizuri sana, ni vizuri sana.
Wewe uliye mgonjwa uliza swali.
Kwa siku ya leo watu wanapenda kusema labda kama wewe unasema kanisa langu, umesema kanisa la Mungu.
Amen. Amen.
Kanisa ni lako, kanisa la Mungu. Kanisa hii linakuwa la nani?
Mimi kulingana na mimi ninaonaga tuseme kanisa la Mungu.
Tuseme, nataka tuseme tuweke vizuri, tusiseme tu, tuweke aje?
Amen. Amen. Tuseme kanisa la Mungu.
Kanisa ni la Mungu.
Najua Mungu ndio alianza kanisa. Na kusema tuseme Mungu ndio, kanisa ni la Mungu. Alikuwa la mtu. Unajua sasa ile tu ni kuitishanisha, watu wanaitishanago na jina la kanisa, kama watu wanasema lile kanisa la Njoroge, kanisa la fulani, kanisa la ndugu fulani, lakini kanisa ni la Mungu.
Aha. Kanisa ni la Mungu.
Kanisa ni la Mungu. Ni ile tu watu labda tuna confusion, tunasema kanisa la Njoroge, kanisa la ndugu Enoch, lakini kanisa ni la Mungu.
Labda kuna kitu huwa inafanyika ambapo kinafanya watu akisema kanisa la mtu fulani. Kunacho kitendo chochote ama kwa mtazamo wako tu?
Unajua naye kwa mtazamo wangu, unajua sasa ndio labda watu wasifike na labda ndio ijulikane lile kanisa ni la mtumishi mgani. Unaona sasa labda watu wanaitanisha sana kanisa na mtu, kanisa la ndugu Enoch, kanisa.
Labda kwa kanisa langu nachapa watu viboko. Watu wakichelewa unakuta nafunga kanisa, nafunga mlango, nasema umechelewa.
Sasa
Sasa hiyo inaweza badilisha kidogo ama?
inabadilisha na lile kanisa. Wacha nikuambie sasa, ukisema ni kuchapa watu viboko, watu wamekuja wamechelewa.
Mtu akichelewa kanisa, unajua mimi huwa nawaambia wachungaji, jaribu tu kiboko kanisani kidogo, mtaona mabadiliko.
Mabadiliko iwezekani.
Hata nyaunyo tu kwa wale wenyewe wanachelewa basi.
Wacha nikuambie kitu moja. Mtu yoyote ana haja na kitu alazimishagwi, alazimishwi. Nakumbuka wakati mmoja tulipoanza kanisa katika mji wa Eldoret hapa katika mtaa wa Langas. Na lile kanisa lilikuwa ndogo kwa sababu tulilianza katika nyumba tu, tukaenda tukakodesha nyumba mahali. Na kwa sababu kanisa lilikuwa ni nyumba kidogo na nyumba single, kwa sababu ungechelewa hungepata nafasi ya kuingia ndani, na tukukuwa na viketi, watu walikuwa wanakaa chini. So ilikuwa inabidi ukuje mapema upate nafasi uweze kukaa chini. Na wale waliochelewa wote walikuwa wanajulikana kwa sababu walikuwa wanakaa huko nje kwa nyasi. Na watu tulikuwa tunakaa chini tu kwa tu Mungu hakuwa tu kwa, yani tumepata zile fedha za kununua viketi. Na watu walikuwa wanakuja mapema. By saa 1:30 nyumba ilikuwa imejaa, ilikuwa inajaa watu. So unasema unakuja saa 2, saa 4 kanisa ulikuwa unakaa huko nje kwa sababu watu walikuwa ni wengi na Mungu alikuwa anabariki watu. Kwa hivyo ni kusema hivi, mtu ambaye ako serious na kitu kama ni kanisa, huwezi kuwa mtu ati unachelewa kanisa.
Kwa hivyo wenye wanachelewa kanisa unataka kumaanisha hawako serious na kanisa?
Wako serious kwa sababu ya nini? Mtu ambaye ameajiriwa, mi wakati
Labda sheria hakuna kwa kanisa. Sasa kama kuna sheria, unajua kama mahali pa kazi ukichelewa utafutwa kazi, ndipo inafanya mtu ana
Acha nikuambie, kama umempenda Mungu, Mungu anasemaga tumpende Mungu na mioyo yetu yote na moyo wako wote. Kama mtu ameajiriwa, mimi niliajiriwa kwa kampuni moja hapa mjini Eldoret, na kukawa na sheria, na ile sheria ilikuwa inasema saa 1 ukuwe umeingia factory, umesimama.
Kukawa na sheria. Mbona isiwekwe kanisani, isiwekwe?
Kanisa kuna sheria, wacha nikuambie, kanisa kuna sheria na hakuna kanisa ina sheria, lakini watu ndio wanapuuza zile sheria, hawachukui serious.
Kwa hivyo discipline kwa kanisa inamaanisha hakuna.
Discipline, tuseme discipline. Unajua sasa huwezi chukua viboko uanze kuchapa watu wazima.
Mtu ni mtu mkubwa na anaelewa.
Lakini si Yesu alichapa watu?
Hakuchapa watu, aliwafukuza. Aliwafukuza akawakemea katika hekalu lake.
Kwa hivyo tukitumia mfano wa Yesu pia ni vizuri hata mtu afukuzwe.
Tukitumia sasa mfano wa Yesu, Biblia imeruhusu tuwakemee. Na ni vizuri, mimi nasemaga hivi, wakati mwingi tangazia watu wako. Kama kanisa linaanza saa 4, tangazaga kila Sunday. Kanisa tunaanza saa 4. Kwa hivyo inatakikana tuseme saa 3:30 uwe umefika kwa compound, labda mnaongea na ndugu na wadada.
Aha. Mm. Mhm. Mhm.
Kama ni kwaya wakuwe ni practice wanafanya. Kama ni praise and worship wako ndani ya kanisa wakiimba.
Mm.
So ile mambo ndio ipunguze. Kama mtu ana hekima, ameandikwa kazi mahali na anatakikana saa 1. Na hiyo saa 1 hakuna siku hata moja anachelewagwa.
Mm. Hakuna kuchelewa.
Awe hata kama kunanyesha mvua.
Hata kama ni gari anachukua pikipiki.
Hata kama amechelewa chukue pikipiki ende.
Mm. Mm. Mm.
Mbona nyumba ya Mungu wewe unachelewa?
Mm.
Hauko serious? Huyo ni mtu ako serious.
Mimi nilikuwa na wasi jaribu kiboko. Jaribu kiboko tu.
Kiboko haiwezekani.
Mm. Mm.
Kwa sababu naye kiboko inaturudisha tena mbali sana.
Unachukua wale paunza wanakaa na nyaunya.
Inaanza kuturudisha. Sasa my friend, ukitaka kondoo apotee.
Kwa hiyo watu wanacheza na neno la Mungu.
Jaribu kulete, jaribu watu wote tuseme hivi.
Hiyo ni kucheza na neno la Mungu basi.
Wacha tuseme hivi.
Mm.
Unajua, unapompenda Mungu na moyo wako wote, ni kujitolea na mwili wako wote.
Mm.
Na mkiambiwa kanisa ni saa 4, unahakikishaga hata si saa 4 kamili ati ndio unaingia. Saa 3:30 umefika. Mko pale mnaongea na wachungaji ama na washiriki wengine. Ikifika ni saa 4 mko ndani ya kanisa na ibada inaanza.
Mm.
Lakini utapata mtu ati ameokoka ni mwokovu, lakini kanisa linaanza saa 4, yeye atafika saa 5 ama saa 4:30. Huyo ni mtu hayuko serious na mambo ya Mungu.
Mm.
Huyo ni mtu, na unajua naye shetani yako na mitego mingi sana.
Mm.
Na zingine hata tunawekeleaga shetani.
Mm.
Wewe kama unajua unaenda kanisa Sunday, siuanze kujiprepare nini siku kuanzia Ijumaa.
Kwanza kama siku yenye unaenda kanisa, unaona tu uende ufungue kasi kidogo. Customer wanajaa.
Customer wataja. Kwanza sasa iko tena kitu inashikaga watu ndio wanachelewa.
Mchungaji, wewe umeishuhudia kweli hiyo kitu?
Nimeshuhudia na yale mambo.
Yaani customer wanakuja paka unashindwa.
Ba ai.
Simukujangi hii masaa basi. Eh? Saa 3 ndio wanaweka line.
Hata watu wanapanga laini kabisa. Hata vitu zingine zinafanyaga.
Mm.
Unakuta mtu ambaye mlikuwa na yeye deni, labda ulimkopesha hata 5,000 yako 5 ama 10.
Mm.
Siku ya Jumapili anakuambia saa 4 ukuje kwangu nitakupatia hiyo pesa.
Mm.
Na saa hiyo saa 4 ndio inatakikana uwe kwa kanisa.
Aha. Mm.
Kama wewe ni mwokovu ndio unampenda Mungu, ambia huyo mtu fanya hivi, hiyo pesa nitakujia kesho ama ni Monday ama unitumie.
Mm. Mm.
Lakini kama wewe bado unayumba yumba, wacha nikuambie,
Pesa. Mchungaji, pesa tena uniambie nikuje saa 4 nianze
mimi nakupatia mfano mzuri. Mungu ndio anapatianaga pesa.
Kuna watu wataweza kuwa na imesimama kama hiyo kweli?
Mimi ninao ule msimamo, wacha nikuambie.
Eh?
Mimi kama ni deni labda uko na yangu, na uniambia ni saa 4 na mimi najua mimi ni mchungaji, saa 4 inatakikana niwe katika nyumba ya Mungu, mimi siwezi kujia.
Mm. Utaambia washiriki samahani, kulikuwa na itilafu ya tairi kidogo, gari ilikuwa na itilafu kidogo.
Wacha nikuambie. Wacha nikuambie, wewe ndio mfano mzuri katika nyumba ya Mungu.
Mm.
Na wewe ndio kitabu ambayo inasomwa na namba kubwa ni watu wote.
Mm.
So wakati we mchungaji unakuja kanisa umechelewa, je, unataka mshiriki na yeye akuje masangani? Inatakikana wewe mchungaji wewe ukuwe mfano mzuri.
Mhm. Kwa hivyo
Ukisema ni saa 4, saa 3:30 inatakikana uwe umefika kanisani.
kwa line kama hiyo nani inatakana atangulie kanisani? Mchungaji ama washiriki?
Mchungaji ndio anatakikana atangulie kanisa kwa sababu ya kuombea kondoo zake na mambo mengine ambayo yako mbele yake. Unajua kuna watu wanakuwa na mahitaji zingine katika nyumba ya Mungu.
Aha.
So wanafika labda mapema ndio akuelezee mimi napitia hii, napitia hili janga, ukiwa katika maombi uniweke kwa maombi.
Mm. Oh, uh-huh. Mm.
So wewe ukikuja umechelewa, ule kondoo si atavunjika moyo.
Mm. Mm. Okay. Chukua tu hiyo fursa, ongea na mchungaji moja kwa moja ambaye anakutazama.
Amen. Mimi ningetaka kushauri hivi wachungaji.
Ambaye mchungaji anakutazama tu.
Wachungaji lazima tuwe na bidii.
Mhm.
Kwa sababu hata neno linasemaga ambaye anafanya kazi ya Mungu kwa uregevu huyo atalaaniwa. Kwa hivyo tufanye kazi kwa bidii. Kama ni saa 4 ama kama ni saa 1, wewe ndio mliamua na hiyo masaa mlikaa chini na labda na kamiti yako ama na bodi ya kanisa na mkaamua kanisa tutaingiaga saa 1. Hiyo saa 1 yenye uliamua ama saa 4 kamili, fanya juhudi uwe umepatikana saa, hata sio saa 4 kamili ati ndio unafika kabla, kwa sababu kuna kondoo zingine ziko na matatizo.
Zinaweza kuletea magonjwa yao ili uweze kuombea. Wengine hata watakagi waombewe mbele za watu.
Mhm.
Najua kuna mambo mengine ni asili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mtu hawezi kuja kuanza kutangaza mbele ya watu ati fulani ame. Unajua daktari anaweka siri mingi sana.
Mm.
Hawezi tangaza ati mgonjwa fulani ameugua kisununu, mgonjwa fulani yako na kansa, mgonjwa fulani ati anahara.
Aha. Mm. Mm.
Hiyo ni siri ya daktari.
Mm. Mm.
Sio mambo mengine unaletewa, mnashikana na huyo mtu, huyo kondoo mwenye ameleta zile jambo, mnaweza kuliombea pamoja.
Mm. Mm.
Ama ukiwa mbele za Mungu wakati unaomba, unalielekeza mbele za Mungu.
Mm.
Kwa hivyo mchungaji ako na nini?
Mhm.
Na majukumu makubwa katika nyumba ya Mungu.
Mm.
Na wewe ndio mfano mzuri, unatakikana uonyeshe kondoo zako. Uonyeshe kondoo zako. Kama ni sadaka, uwe ni wewe wa mbele kutoa. Kama ni fungu, unatoa wewe kwanza, uwe wa mbele. Kila kitu kikifanyika katika nyumba ya Mungu, kama ni pesa unaitisha, wacha kuitisha kwanza washiriki pesa. Kama labda ni mchango muko naye, wewe mchungaji unatakikana uwe wa mbele kutoa pesa. Ukiitisha wengine, uhakikishe wewe kwanza ndio umetoa, ili uwe mfano mzuri, wengine wafuatilie. Amen.
Hayo ni maelezo mazuri kwa wachungaji.
Amen.
Hiyo ni maelezo mazuri kwa wachungaji. Ama ni maelezo ama umetoa onyo?
Si onyo hapa, tutoi onyo,
Unajua unaweza sema ni maelezo, kumbe ulikuwa unatoa warning, umetoa onyo.
sio onyo, kwa sababu kila mtu kuna vile wako na mipangilio yao, lakini neno linasema tukifanya kazi kwa uregefu, huyo mtu atakuwa amelaaniwa.
Mm. Aha. Mm. Mm.
Kwa hivyo ni vizuri tufanye kazi kwa bidii.
Aha. Mm.
Tufanye kazi kama mchungaji, fanya kazi yako kwa bidii.
Hiyo ni vizuri, hiyo ni vizuri, wanapenda kusema ni vizuri sana. Nakumbuka tu mpenzi mtazamaji, unatufuatilia tu katika mtandao wetu wa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media na kusubscribe. Kumbuka kusubscribe na kulike na kushare. Nashukuru tu wale ambao mnaandika maoni yenu, saa ingine huwa tunaita comments.
Amen.
Mnapongeza kipindi. Wengine wanasema pale mchungaji mnajibu maswali vizuri sana. Huwa tunapata maneno hayo yote na tunasema ni asante sana kwa niaba ya wachungaji ambao wanafika tu katika mtandao huu na kuleta majibu kwa maswali na kuleta imizo ambazo tunazipata.
Amen.
Tunapata imizo nzuri sana na mambo mzuri, tutakuwa tunabadilisha maisha yetu kupitia watumishi wa Mungu ambao wamepitia mambo kama haya. Unajua ndipo mtu akafanyike mchungaji anakuwa amepitia mambo mengi sana.
Mengi, mengi.
Unasikia tu vile aliokoka, mambo ambayo amepitia. Watu nasema mkaweza kuheshimu watumishi wa Mungu, wachungaji. Na ndipo tunapata majibu mazuri sana. Kumbuka tu kuandika maoni yako, itakuwa inafika. Labda uko na swali pia unataka kutuma tu kwa kutumia nambari ya studio 20738281672 kwa kuuliza swali.
Amen.
Nitakuwa nalipokea tu, napokeza kwa watumishi wa Mungu na utakuwa unapata majibu tu. Na kumbuka kuelimisha mwenzako pia kutufuatilia tu.
Amen.
Kumbuka kusubscribe, usisahau kusubscribe na kulike na kushare na wenzako. Mimi wakati unaniita Omwana Enoch nasema asante sana. Moja kwa moja hadi kwa maswali. Ni vizuri kwa Bible kuwekwa kwa lodgings. Lodgings.
Lodging.
Inakuwa lodging ama lodgings?
Lodging.
Lodging tukiongeza s ni kama ni mingi.
Mingi.
Mahali pa lodging ni mahali pa kulala ama mahali pa wageni kulala?
Pa kulala. Ni mahali wageni wanaenda kulala.
Mahali pa wageni kulala inaweza andika inaitwa lodging
Inaitwa lodging kwa kizungu.
kwa Kisungu.
Sasa nataka niseme hivi, kwa Kiswahili ndio sijafahamu.
Kwa Kiswahili inaweza kuwa inaitwa sehemu ya ku
Sehemu. Tuseme ni mahali pa wageni, mahali kwa wageni kwa kulala.
tuwe sema mahali pa kujishikilia asubuhi ifike. Mahali pa kujishikilia asubuhi kupata.
Ni mahali pa kujishikilia asubuhi kukipambazuka uendelee na safari.
Sasa wakati unaingia katika vyumba hivi utakuta Bible inawekwa pale. Sijui wewe umaiona hiyo mchungaji ama bado?
Kwanza wacha niseme hivi.
Sema.
Mahali panaitwa lodging, mahali watu wanaenda kulala, unajua watu wengi tuna mafikiria tofauti tofauti.
Umesikia vile hata nimesema lodging.
Yes.
Hiyo neno tena inakuwa na uzito fulani kuitamka.
Inakuwaga na uzito, hata mimi zamani nilikuwa na hiyo uzito.
Hata mchungaji wenu akiambia tu ni lala lodging Kisumu. Ai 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 mchungaji.
Basi unaanza kufikiria mambo mengine.
Nyumba zilikuwa zimeisha.
Wacha tuseme hivi, ama niseme, niambie mtazamaji, Lodging, wakati tunasikia lodging, wengine wetu mawazo inaendaga mbali sana.
Mm. Yes, ukweli.
Tunadhania labda ile ni nyumba ya kupeleka ukahaba.
Mm. Aha.
Tutoe lile neno katika mawazo yetu.
Mawazo. Tutoe kwanza.
Kwa sababu hata mimi zamani nilikuwa nasikia mtu amelala lodging, najua tu hiyo labda alikuwa na mpango wa kando.
Hata unamdharau tu.
Na mdharau sana, lakini nilipokaa nikawa mtu mkubwa, nikajua lodging sio mahali ati pa tunaweza dhania vile wewe unadhania ama mimi.
Mm. Mm.
Lodging ni mahali mtu labda mimi naweza toka hapa niende Nairobi na labda naenda Mombasa.
Aha. Mm. Mhm.
Na nikifika Nairobi nione hiyo masaa hainikubali niende paka Mombasa, itabidi nikomboe lodging nilale.
Mm. Mm. Aha.
Na zile lodging kuna watu wanazitumia na njia mzuri na kuna watu wanazitumia na njia mbaya.
Mm. Aha. Mm.
So mambo ya lodging naweza sema hivi, lodging ni mahali ambapo mtu anaenda kujipumzisha kwa sababu ya safari.
Mm.
Na wengine hata wanatoka nchi za mbali kwa sababu hana mahali ambapo anaenda.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
Kwa sababu hana mahali ambapo anaenda, hana mtu anajua katika ile nchi.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo ama ile town, inabidi akomboe nyumba.
Mm.
Ile nyumba ambayo atakomboa, akiingia ndani atapatana na Biblia.
Mhm. Mm. Mhm.
Na ni vizuri kwa sababu Biblia si mbaya kuweka lodging.
Mm.
Ni vizuri sana kwa sababu wengine wetu tunasafiri na labda haukukuwa umebeba Biblia. Ule mtu anaweza soma mistari kadhaa wa kadhaa na zitamjenga na atalala.
Mhm. Mm.
Haya, kuna lodging nazo ambazo labda zile Biblia ziko, mtu labda ni kahaba na ameingia ile lodging.
Mhm. Mm. Mm.
Na kama yeye ni mtu labda anapenda kusoma, akichukua ile kitabu asome, labda apatane na mstari labda ambaye unasema mambo ya ukahaba ni mbaya, anaweza ukokoe hapo na aseme mimi sitarudi kufanya hili tendo kwa sababu nimekutana nalo katika Biblia.
Mm. Mm. Mm.
So si vibaya Biblia kuwekwa katika manyumba za lodging. Ni vizuri ziwekwe, hata kama ni baa, Biblia iwekwe huko.
Mhm. Mm.
Kama ni mlevi akipatana naye asome neno la Mungu.
Mm.
Amen.
Kwa hivyo hata unasema ni vizuri aamue kama nyinyi wachungaji kutembelea sehemu kama hizo mkipeleka neno la Mungu.
Neno la Mungu hakuna mahali.
Hasa kama mahali umesema, hasa mahali umesema hata kwa baa. Unajua hapo ni vileo inatembea.
Yes.
Unaweza enda kuhubiri hapo neno la Mungu kweli?
Wacha niseme hivi, kila mtu ako na karama yake.
Mm. Mm.
Sio wachungaji wote wanaweza sema wanaweza ingia baa ahubirie watu.
Aha.
Unajua watu wana mambo mengi na wana misemo yao.
Mm. Mm. Uh-huh.
Unaweza pata watu wamegeuza sasa fulani anaendaga kwa baa kuhubiria watu na hata yeye
Mm. Anapewa.
anapewa kakitu.
Mm.
So kuna mambo mengine lazima uwe na hekima.
Mm.
Uwe na hekima hata ukienda mahali kama ni kuhubiri, kama ni baa, lazima uwe na mke wako ama muwe wazee wawili watatu na wake wenyu, kwa sababu mnataka muonyeshe watu mfano mzuri.
Mm. Aha. Mm. Mm.
Mambo mengine si ya kwenda sasa ati mimi ni mchungaji naweza ingia baa na nianze kuhubiri.
Mm. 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 Mm.
Utapigwa, utapigwa, utapigwa bure.
Utapikwa. Mm. Mm.
Kwa hivyo mambo mengine ni hekima na uombe Mungu sana.
Mm.
Amen.
Hiyo ni vizuri sana mchungaji kutuweka wazi na umeweza kueleza vizuri, tusiwe tunachukulia tu wakati mtu anakueleza nilikuwa natembea nikafika Nairobi nikalala lodging, usianze kumchukulia useme fulani siku hizi ameharibika.
Bas, bas. Lodging ni mahali pa kulala.
Ni mahali pa kulala.
Na nashukuru Mungu kwa sababu hata kuna manyumba mengine katika nchi yetu ya Kenya, kuna lodging zingine huwa nasikia ati lazima uende, ukienda na mke wako lazima uoneshane nini ile certificate yenu ya ndoa.
Mm. Mm. Yaani ukiingia na mwanatata hapo.
Lazima muoneshane cheti chenyu cha ndoa.
Mchungaji, tumesahau, nilisahau tu nyumbani. Ninaambia nilisahau kinyumbani.
Unajua sasa hata kama ulisahau, sasa hii mambo yameendelea na maarifa yameendelea.
Mm. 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 Mm.
Ukipeana namba yako ya kitambulisho na majina yako, wakiingia kwa mtandao wataona kama wewe ulifanya harusi.
Mm. Mm. Mm.
So kama wewe ni mtu umefanya harusi, ile lodging unaruhusiwa na unalipa pesa yenye inatakikana na mnalala.
Hey. Mm. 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 Mm.
Lakini kama haujafanya harusi, mjafanya harusi na umeoa mke, huwezi ruhusiwa.
Mm.
Amen.
Aha, kwa hivyo kuna sehemu hizo na vile umesema kwa Bible kupatikana pale sio mbaya na ni vizuri sana.
Ni vizuri sana kwa sababu
Hilo neno mtu anaweza kuwa na maovu akapatana nalo. Labda mtu mwingine alikuwa na mawazo hata anataka tu sikia habari zingine, labda mtu amechinyonga akiwa lodging, akifika huko anasoma anasikia ukikufa ukijiua
bas ukijiua, mtu ambaye anajiua ataenda kwa shetani.
anasoma na ina.
Basi na inamsaidia.
Kwa hivyo ni vizuri sana kuwekwa.
Na mambo mengine sana unaweza kutana naye Biblia na uone makosa.
Mm.
Unajua Biblia ndio Hiyo tunajiangalia naye. Unaweza soma neno na ulisikie hili neno ni mimi linaongelesha. Na wakati litakuongelesha, kama ulikuwa ni kahaba, unasema kuanzia leo nitawacha ukahaba. Kwa sababu ya lile neno, ugumu wake na vile Mungu alikuelekeza katika lile neno.
Hiyo ni vizuri sana. Mchungaji, swali hili ni kama linataka tu kufanana. Bible inaweza kufukuza shetani. Shetani. Shetani, mimi nikiwa na Bible, nikisikia shetani ako na mali, naenda hapo mbio na Bible.
Amen. Unafukuza yeye na Bible.
Shetani, Bora ukuwe tu na Bible kwa mkono, shetani anaweza kimbia.
Wacha tuseme hivi. Shetani hauwezi mfukuza na Bible. Ile kitu inaweza mfukuza naye ni neno la Mungu.
Sio Bible?
Neno la Mungu kulishika.
Ushike ukuwe na Bible kubwa, Bible kubwa hivi, kubwa.
Wacha Bible inatusaidia kulijua neno la Mungu. Na kulingana na neno la Mungu tusiende mbali, wacha tusome neno la Mungu katika Mathayo, tuone Yesu.
Soma mchungaji.
Yesu alipojaribiwa ni shetani, alishindaje shetani? Amen. Kwa hivyo tuone neno la Mungu katika Mathayo Mtakatifu 4.
Unaongelea wakati alikuwa ni wakati gani alikuwa anamjaribu?
Wakati Yesu alipokuwa ameenda mlimani.
Aha, vizuri sana, vizuri sana.
Sasa niposa nataka tuone Yesu alishindaje shetani.
Alishinda namna gani?
Amen.
Tuone kama alitumia pipe hapo.
Amen. Kisha Yesu nasoma Mathayo 4 kuanzia 1.
Mathayo 4 kuanzia 1.
Kuanzia 1. Inasema hivi, kisha Yesu aliporudishwa na Roho ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Majaribu akamjia, akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno lilitokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, utaagiza malaika zake, atawaagiza malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mnara mrefu mno, akamuonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunishuhudia. 10. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, usimshuhudie Bwana Mungu wako, usimshuhudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha akaja malaika wakamtumikia.
Vizuri sana.
So
Yesu anatumia mistari.
neno la Mungu, wezi niambia sasa nitachukua hii Biblia ati nianze kupigana naye na shetani.
Unauliza wapi huyo shetani? Ako wapi?
Ati yako wapi sasa atumpigane hii Biblia?
Unapepa Bible kama panga. Unataka sasa kukata shetani.
Bible inatusaidia ili tuisome tuielewe. Yesu mwenyewe alikuwa ameelewa neno la Mungu. Na Yesu hakukuwa na Bible wakati alipokuwa majaribuni.
Mchungaji, unamaanisha hata kama ni usiku huwa ninaota ndoto, ninaona napigana na shetani, nikiweka Bible pale, nikianza kuota naamka mbio nachukua Bible.
Acha nikuambie, ile kitu itakusaidia hapa.
Hakuna kitu kama hiyo.
Tuone Yesu ati anachukua Bible.
Yeah.
Yesu anasimama na neno la Mungu.
Yeah.
Hiyo kwanza tujue hivyo. Neno la Mungu ambalo huo unasoma na ndio huo anasema tusome Bible sana. Jua kitabu cha Mungu. Jua neno la Mungu vile linasema. Ukishalijua lile neno, wakati unapoingia kwa shida unasimama na lile neno.
Sasa tumeongea mambo ya lodging.
Aha. Mm. Mm.
Lodging, watu wanaenda, unapatana na neno la Mungu mahali pale.
Mm. Aha.
Ukishalichukua ulisome, ukilitilia manane litakuokoa.
Mm. Mm. Kwa hivyo hata unaweza pata Bible iko pale na usisome, so haitakuwa imekusaidia.
Haitakuwa inakusaidia.
Mm, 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 mm.
So shetani hushindwa kutokana na neno la Mungu.
Mm, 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 mm.
Amen. Na mimi ushangaa kwa sababu unaweza enda hata makanisa mengine ati unaona mtu ameenda mbio ati anamfukuza shetani.
Mm, mm.
Sasa mimi nashindaga tumpige shetani, huwezi mpiga mateke bana.
Shetani tumpika mateke.
Huwezi mpiga mateke.
Mchungaji utapikwa mawe hapo. Anza kusema. Kuna watu wanaona shetani anapikwa mateke.
Hakuna. Wacha
Shetani hata apikwe ngumi. Mm.
nikuambie na niambie mtazamaji.
Eh.
Yale ni mambo ya miigizo ambayo huwa watu wanajitengenezea. Kwa sababu neno la Mungu linasemaga vita vyetu sio za damu na mwili, ni za kiroho, si ndio?
Mm. Mwili na damu. Uh-huh. Mm.
So wakati unasema ati napiga shetani ngumi, nampiga, unamuona wapi?
Mm.
Paulo anasema yeye atupagi ngumi zake hewani tu hivi. Yeye anaomba, Mungu anamsaidia.
Unamwona wapi? Si kama wewe ni mchungaji unatupa ngumi, wewe unaona kiroho, unaona shetani.
Acha nikwambie, Yesu mwenyewe alijaribiwa.
Eh.
Na unasikia shetani yako na nguvu paka anamchukua, anampandisha mahali kwa mnara.
Eh? Mhm.
Anamwambia ukinishuhudia hizi vitu zote nitakupatia. So shetani ana mambo yake.
Hapo Yesu hakuwa na Bible.
Ya Yesu hakukuwa na Bible, anatumia mistari ambazo Mungu alimuwezesha.
Alitumia mstari.
Na ile kitu inatumaga Wakristo tushinde shetani ni kulijua neno la Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Katika kitabu cha Ufunuo huwa kinasema hivi, walimshinda kwa sababu ya ushuhuda ambayo walikuwa nao katika mioyo yao na midomo yao.
Mm. Mm.
So ukiwa na ushuhuda katika kitabu cha Ufunuo 12:11 huwa inasema waliwashinda kwa sababu ya neno la Mungu na ushuhuda ambayo walikuwa nao.
Aha. Mm. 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 Walikuwa nayo.
So ukiwa na ushuhuda, Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa.
Mm. Mm.
Mambo nasemaga hivi, majaribio yako katika kila mtu.
Mm.
Na Yesu alikuwa mwana wa Mungu na alipitia yale majaribu.
Mm.
So na wewe Mkristo ambaye unaishi hii dunia, kuna mambo yatakupata hii dunia. Na kama huwezi jua neno la Mungu, ndiposa unapata shetani anakuteka na anakuangusha chini. Jua neno la Mungu.
Mhm. Mm.
Wakati majaribu kama yale yanakuja, Yesu alikuwa mwana wa Mungu na alikuwa na uwezo, angegeuza zile mawe zikiwe mikate.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa sababu alijua ibilisi ni mitego anamwekea, alimwambia mwanadamu hataishi kwa mkate. Anapandishwa katika mlima, katika nini mnara, anaonyeshwa miliki zote za hii dunia. Anaambiwa ukiniangukia magoti nitakupatia. Alijua ile mali ni ya baba yake. Na tena hiyo mali hata ukipatiwa hii dunia itakufaidi na nini? Na uende jehanamu. So zile vitu zote aliona hazifai na hata zina maana mbele yake, kwa sababu ufalme wa Yesu alikuja kufundisha ulikuwa wa watu kuenda juu mbinguni.
Mm. Mm. Mm.
So kitu ya kusema huwezi fukuza shetani ati na Biblia.
Mm. Mm. Mm.
Neno ambalo liko katika moyo wako ndio litafanya ufukuze mapepo.
Na kwa mfano huyu acha hii ni langu tuna rungu nesa chapa shetani,
Unamchapa, unamuona wapi?
na kama ameingia ndani ya mtu.
Ndani ya mtu.
Mm.
Umchape sasa na rungu ndio atoke. Mimi nakwambia iko mingi. Mimi nashindago mambo kwenye litoko. Ndugu wenu, kwacha nikuambie hivi. Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Na wakati Yesu alikuwa mwana wa Mungu, hakuna mahali mimi naonaga ati Yesu alichukua rungu kuchipiga watu watoe nini demons.
Eh.
Yesu hata demons zenyewe zilikuwa zinamuona, zinamjua.
Zilikuwa zimeingia kwa mtu.
Zilikuwa zinamuona, zinamjua.
Kama zile zilikuwa zimeingia kwa mtu.
Zilikuwa zinaingia mtu.
Hakutumia kiboko.
Katika kitabu cha Mathayo 8:28 kinasemaga wakati Yesu alipoenda katika nchi ya Wagerasi, na kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anakaa makaburini, na ule mtu alikuwa na pepo zimemsumbua, na ile njia hata hakuna watu walikuwa wanapita ile njia kwa sababu ya zile pepo zilikuwa na ule jamaa, na kuna watu walikuwa wanalisha pale nguruwe kama 2000.
Mm. Mhm. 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 Mm. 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 Mhm.
Na wakati Yesu aliposhuka katika ile nchi ya Wagerasi, wakati huyo mtu zile pepo zilipomuona Yesu zilianza kulia, zikamwambia, wewe tunakujua wewe ni mwana wa Mungu, kwa hivyo tunakuomba usitutese, wacha tuingie katika wale nguruwe.
Mm.
Na Yesu aliamrisha zile nguruwe, zile pepo zikamtoka ule mtu zikaingia nini?
Mhm. Mm.
Wale nguruwe karibu tuseme walikuwa karibu 2,000.
Mm.
Wote wakaingiwa ni zile pepo, zikaingia zote kwa bahari zikaanguka. Na Yesu hata hakuenda hiyo nchi.
Mm.
Ule mtu akatoka mbio akaenda kutangaza mambo ya Mungu. Akajaribu kuambia Yesu, wacha nikufuate, akaambia usinifuate.
Mm.
Nenda ukajionyeshane ili watu wajue kuna Mungu.
Mm.
Kuna Mungu ambaye anaponya watu.
Mm. Mm.
Sio mambo ya kusema ati tutapiga pepo ati na rungu.
Mm.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ni hakuna.
Hakuna kitu kama hiyo. Watu wasome neno wajue ukweli. Na neno linasemaga mtakapojua ukweli, ukweli utawaweka uhuru. Unajua mambo mengine sijui ni wachungaji tunakuwaga na njaa ama ni nini, unafanya sarakasi zingine ambazo kusema ukweli hata haziko kwa Biblia. Ni vizuri unapo hata wewe fenda mahali unaona mambo mengine, jiulize, je, kama Yesu alikuwa mwana wa Mungu, mbona yeye hakufanya hivyo? Mbona huyu anafanya hivyo? Mambo mengine soma Biblia. Ndiposa mambo mengine ukiyaona ujue huu ni ukweli ama iko mambo mengine ambayo yanaendelea ambayo labda wewe mwenyewe huwezi yajua.
Ni vizuri sana. Kumbuka tu mpenzi mtazamaji, unatufuatilia tu katika mtandao tu, uko pale nyumbani. Labda uko kwa gari unasema jamaa wanaongea maneno mazuri sana, au ukilike na ukishare na mwenzako utasema ni asante sana.
Amen.
Mchungaji, labda swali lingine tu. Mchungaji nani?
Mchungaji Paul Njoroge.
Mchungaji Paul Njoroge Karanja ako na maelezo mazuri sana.
Paul Njoroge Karanja. Amen. Amen.
Wakati madharau inaingia kwenye ndoa, ili ni swala la ndoa. Wakati madharau inaingia kwenye ndoa, ni hatua gani mtu kama binafsi anafaa kufanya? Sasa wakati mume umeishi kidogo na mama, umeanza sasa kuona huyu
Ameanza anamea pembe.
unaanza unaona sasa huyu mtu sasa hafai. Wakati madharau inaingia kama hivyo, mtu kama binafsi anaweza fanya nini? Kwa upande kama labda nikisema nikieleza kidogo, labda kama ni mume ndio anaonyesha madharau mke wake, ni hatua gani labda kama mke anaweza chukua? Labda ukichukulia hapo inaweza kuwa tunaweza chukua sasa, mke atachukua hatua gani, alafu mume atachukua hatua gani?
Amen. Amen. Amen.
Kwa sababu haya mambo yote inaonekana huwa inatupata.
Iko inatupata sisi wenye ndoa na hata labda wenye wanataka kuingia kwa ndoa.
Mm. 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 Mm.
Kitu ya kwanza nataka kusema hivi, hilo swali ni mzuri na ningependa kumshauri huyo ndugu ama huyo dada.
Mm. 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 Mm.
Kitu ya mbele, ndoa zote, hakuna ndoa tunasemaga iko perfect ama ndoa tunaweza sema siku yote ni kucheka.
Mm. Mm.
Ndoa, unapoingia kwa ndoa, ujue iko siku inakujaga ndoa inakuwa serious na mambo mengine.
Mm. Mm. Mhm.
Si wakati wote mtaitana ati sweetheart.
Mm.
Ni wakati mwingine hilo jina linaendaga paka linafanya nini?
Inapotea.
Linapotea.
Mm.
So mambo mengine yakitokea kwa ndoa, kama we ni mume ama mke, lazima upende kujua ni nini kilichofanya mume wangu labda akasirike.
Mm. Mm. Aha. Mtu kufahamu.
Ufahamu ni nini kinafanya mume wangu labda siku hizi anachelewa, na kikuja labda anakuja amelewa sana.
Mm. Mhm, mhm.
Labda unajua kuna watu wengine wanaume, labda kuna jambo ameliona kwa mke wake.
Aha. Mm. Mm. Mhm.
Labda mke wakati ulimuoa alikuwa msafi sana, anaosha nyumba, anaosha marazi, anatengeneza, yani kila kitu kienda perfect.
Mm. Aha. Mm. Mm. Yaani unaona yani kama menao mkuu anapaka mafuta vizuri.
Anapaka mafuta yeye mwenyewe, anajipaka mafuta, anajipaka marashi. Lakini sasa vile mnaenda mkizoeana, anaanza yani anaona ni kama kawaida, anaanza kureduce mpaka sasa unapata nyumaye, kama alikuwa analala na tuseme mlikuwa mnalala na uchi vile mlivyozaliwa.
Mm. Unaona. That is mm. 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 Mm.
Sasa inafika mahali unasikia sasa mke anaanza kulala na vinyasa, anaanza kulala na manguo mengine ya ajabu ajabu, anaanza
Mm. Mm. Long ya Tokyo. Si baridi, baridi. Baridi iko.
sawa, sijakataa.
Siku hizi baridi iko.
Sijakataa. Unajua kuna mambo yanaeleweka kwa sababu unaweza lala hata na hiyo longi ya Tokyo uniambie kuko na baridi, kwa baridi naweza elewa. Lakini sasa kuna mambo mengine inafikaga kwa ndoa inaanza kubadilika.
Mm.
Kama ni vile alikuwa anaoga, unakuta siku hizi haogi.
Mm. Mm.
Kama ni vile labda mlikuwa mnaongea mambo mazuri mazuri, unakuta sasa siku hizi yalibadilika.
Mnapiga story hapa saa 8 napata mchalala.
Inawapata tu mmekaa chini ni story, saa 2 amelala.
Siku hizi saa 2. Mm.
So yale mambo yakianza kuingia kwa ndoa, ni vizuri uanze kuambia kama ni mke wako siku hizi, kulingana vile nakuona kuna mahali tuendi vizuri.
Mm. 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 Mm.
Kama ni mambo ya nyumba, kulingana vile labda unapiga chakula.
Mm.
Unajua hata iko waka wengine akiingia kwa ndoa hivi anakupigiaga chakula za ajabu sana.
Mm.
Chakula unakula unasikia hiki chakula hata sijawahi kula.
Eh?
Ni chakula kitamu kabisa.
Mm.
Lakini mkizoeana sana sasa hata ana ile haja.
Mm.
Paka unashinda na wakati nilikuoa ulikuwa unapika chapati mzuri, siku hizi ni nini mbaya?
Oh. Mm. Anakuambia usee imeingia.
Ati si uzee, hata labda mjapata watoto ama labda mko na watoto wawili bado hujaingia.
Mm. Mm. Mm.
Tena wanaume wengine wa mama, labda ulimuoa yule mama.
Mm. Mm.
Na wakati ulioa yule mama ulikuwa na matarajio katika akili zako.
Mhm.
Unajua kila mwanaume ako na akili na matarajio. Na unajua mtu hata wamama ni hivyo hivyo.
Mhm. Hata wamama pia wako tu na hiyo. Yeah. Mm.
So kuna mambo unatarajiaga ya ndoa, labda huyu mke kulingana vile nilimuoa atakuwa ananifanyia ABCD.
Mm. Mm.
Huyu mama tunaweza saidiana labda kimawazo sana.
Uh-huh. Mm. Mm.
Na labda wewe ukimuoa ulikuwa unadhania tunaweza piga hatua sana.
Mm. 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 Mm.
Unakuta labda hata ule mama ana ile nini, ana ile mawazo.
Mm. Mm.
So unapata wewe huko tu pale na iko wa mama labda aliolewa kwa nyumba, unapata ule baba wakati alimuoa huyo mama ndio ametajirika.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu ule mama anaona mbele.
Aha. Mm. Mm. Anaona mbele.
Anamwambia ukipata shilingi 10,000 wacha tutumie shilingi 5,000.
Mm. Mm. Mm.
Hizo zingine tuweke.
Tuweke.
Na ule mama ni mwaminifu.
Mm. Mm.
Wanaweka zile pesa paka unasikia mama amemwambia sasa ile pesa unanipatiaga mahali imefika, nataka utafute ploti tuende tununue.
Mm. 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 Mm.
You know huyo sasa ni mama anaona mbali.
Sana.
So unaweza pata nao wamama wengine ile pesa labda unampatia, unadhania naweka mnunue kitu ama umemwelezea nataka tununue pikipiki ama mahali tuende tukae mahali kwetu.
Mm. Mm. Mm.
Ukirudi kumuuliza ile pesa nakwambia nilitumia.
Mm.
Ulitumia na njia gani? Sijui mama yangu alikuwa mgonjwa nikapeleka na uliniambia hakukuambia.
Mm. Mm.
Sasa unaona hiyo ndoa itaanza nini?
Kuwa na madharau.
Mavurutano na kuwa na madharau.
Sasa mume ataanza kudharau huyu mama.
Mume sasa anaanza kudharau.
Nimesikia pia kuna wazee wengine akijua mama ako na pesa anaipa hiyo pesa hataenda aharibu tu.
Anaharibu kwa sababu kama hamuna uhusiano mzuri.
Mm.
Ile kitu mimi natakaga kusema hivi kwa ndoa, kitu kinaitwa uaminifu.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Uaminifu. We mama, wakati unawachiwa pesa ni mzee na anakuachia shilingi 500.
Mm. Mm.
Anakuambia hii pesa ni ya ranji na sapa.
Mm.
Hiyo pesa wakati unawachiwa, jua uwe na hekima.
Mm. Mm.
Toa hata kama ni shilingi 100 mahali ficha ya siku mbaya.
Mm. Mhm.
Wakati mume wako labda atakwambia leo sina pesa, wacha kumwambia hii pesa ati hakuna nyumba kwa kitu ya kukula ama nini.
Mm. Mm.
Hiyo pesa unajiwekeaga kidogo, hata wewe wako siku moja unanunua sukari.
Mm. Lakini pesa ya mama ni ya mama, pesa ya mzee ndio ya watu wote.
Pesa ya mzee ni ya watu wote, ya mama ni ya mama.
Mm. Ya mama ni ya mama.
Ndio nataka kusema hivi, ule mama mwerevu mwenye ako na hekima huwa anachukua ile pesa anajiwekea akiba kidogo kidogo.
Mm. Mm. Aha, aha.
Wakati mzee anaweza sema sina pesa leo, na kwa sababu unajua mzee wako akisema hana hana, na wakati yako naye anakuambiaga niko naye, hata anakuja na nyama hata kama ni kilo 2, ndio leo mzee yako na pesa.
Mm. Mm. Mm.
So ile pesa unatoa hata wewe wakati mwingine unanunua kitu. So mambo yakianza kuwa mabaya katika ndoa, chunguza ni wapi lile jambo linakujia.
Kwa hivyo madharau itaanza kuingia aje, mchungaji?
Madharau sasa hapo ndio nakuja.
Mm, kuja hapo. Mm.
Madharau katika ndoa inaanza namna hiyo.
Aha.
Kuna mambo labda na matarajio ya mtu alikuwa anatarajia katika mke wake.
Mhm.
Labda unapata saa hii mke wako labda alikuwa anaenda, akienda kwao lazima angekuambia. Akwambia nataka kuenda nywele safi kwa sababu ya hii na hii.
Mm, mm, mm. Unaweza niruhusu niende nyumbani? Ukimwambia next week atangoja.
Basi anagoja. Lakini sasa inafika mahali sasa inakuwa
Ukisema hata unapata tu alitoka. Umeenda wapi? Ah, si nilienda kwetu.
basi nilienda kwetu nashindwa sasa, hii ni ndoa ama ni nini?
Ah, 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 ah,
Sasa ile ndoa ukianza kuona mtu ameanza kujiamulia mambo kwa ndoa.
ah, ah. Si hata amekuwa amekoma.
Atia hiyo sio kukoma.
Mm.
Unatakikana wewe kama ni mke wa mtu umeolewa.
Si kama mwanaume anaona leo nimefanya kazi nimechoka, acha nilale lodging. Ambii mama. Akienda kesho, nililala lodging. Si hata amekoma.
Sasa Sio kukoma, hiyo sasa ni kuharibu ndoa.
Ni madharau.
Hiyo sasa ni madharau imeingia kwa ndoa. Watu wawili lazima kwanza mkae chini.
Mm. Yeah.
Ukiona labda ile jambo bado linazidi, unaweza ita mama yako ama ndugu, sio ndugu, mama yako na baba ya huyu kijana, mkae chini muongee juu ya yale mambo, ama mjomba.
Mm. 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 Kwa hivyo kama ni masuala ya ndoa, ukiona madharau imeingia ni vizuri kusemesana.
Amen. Nyinyi kwanza usiende kwanza kama wewe ni mama, wewe ni msichana wa ile ndoa, usijaribu kwanza kukimbia kwa wazazi wako.
Mm. Mm.
Kitu utaoneshana yule mwanaume unamdharau.
Aha.
Kitu cha kwa kwanza, kaeni nyinyi chini, msemezane nyinyi wawili.
Mm, mm, mm. Mm. Wawili kwanza.
Mkisha semezana nyinyi wawili, ukiona ile kitu labda bado inaendelea, ita mama ya kijana ama baba ya kijana umwelezee.
Mm.
Ndiposa mnaweza kaa chini mshauriane nyinyi wote wote wawili ama watatu ama wanne katika ile mjadala ama katika yale maswali.
Aha. Hiyo ni vizuri sana.
Amen.
Mchungaji, kuna hili jambo la kusema pepo. Pepo ni nini? Hii wacha tufukuze pepo. Pepo inaweza kuwa ni nini, mchungaji? Unajua wakati umejaribu kuzungumzia tu hapo ukakuzia kitoka ati Yesu alitoa pepo. Hii pepo ni nini? Kwa vile ulisema hata kulikuwa na pepo mpaka hazingeruhusu watu wapite njia ile. Kwa hivyo ni watu ni nini na hii pepo ni nini?
Amen. Wacha tuone neno katika kitabu cha Mathayo 12
Mm. Mm.
tuweze kuona pepo inaongea kuhusu.
Pepo. Kumbe kuna pepo na kuna shetani, ama shetani ndio pepo.
Tuona tu yale mambo. Mathayo 12,
Hiyo ni vizuri sana. Nakumbuka tu mpenzi mtazamaji kutufuatilia tu katika mtandao wetu tu kama kawaida kwa kuandika jina Dr. LJ Media, na utakuwa unapata mengi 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 zaidi. Mchungaji anapotuelekeza tu tukaweze kufahamu pepo ni nini.
katika kitabu cha Mathayo 12 naanzia mstari wake wa 34.
Mhm. Inasema nini mchungaji?
Inasema hivi, Yesu ndiye aliongea na hii watu.
Mm. Mm.
Akasema, enyi wazao wa nyoka, mwezaje kunena mema ikiwa mabaya?
Mm. Mm.
Maana kinywa cha mtu hunena yajazayo moyo wake. Na mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya.
Mm.
Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu, watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa maneno yako yatahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. So nataka kusema hivi, kinywa ama mambo ambaye tunanena kutoka katika moyo wa mwanadamu.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Na moyo wa mwanadamu wakati ninanena, unaweza jua kama mimi niko na furaha na wakati nimekasirika, kutokana na yale mambo mimi nafanya nini, nanena.
Mm. Mhm. Mm. Unanena. Mm.
Kwa hivyo ukiruhusu roho mchafu akuingilie katika mawazo yako, utakuwa sasa umealika pepo katika moyo wako ama akili zako.
Mm. Hebu rudia hapo kidogo. Ukisema ukiruhusu.
Ukiruhusu utoke nje ya neno, tuseme kama saa hizi tunaongea mambo ya Mungu, wakati ninaweza toka katika ile laini ya Mungu.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano, watoto wa Israeli walipoletewa amri 10 na wakasomewa ni Musa, waliambiwa hizi ndio amri 10, lazima tutii Mungu, tuheshimu baba na kila kitu ambayo walikuwa wanaambiwa.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Wakati walikuwa wanatoka laini hiyo ya ile mambo, Mungu alikuwa anawaachilia, shetani anawashika ama pepo zinawashika.
Aha. Mm. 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 Mm.
So pepo, kitu ya kwanza tunaona sio mtu, ni spirit, ni aina ya spirit ambaye hujia mtu wakati unatoka katika njia za Mungu.
Mm. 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 Aha, wakati unatoka kwa njia. Mm.
Katika kitabu cha nataka kuongea kitabu cha kwanza Samueli wa kwanza 18:6 kuanzia 6 hadi 12, tunaona wakati Daudi alipokuwa ameua Goliath na kukawa mfalme amesema mtu ambaye ataua mule msichana atapatiwa mali, atapatiwa sehemu hata ya mfalme nusu.
Katika. Mhm. Mhm.
Na Daudi wakati huyo mfalme alipokuwa anakaa na pepo walikuwa, Mungu alikuwa anawachilia pepo. Kwa sababu ya nini? Wakati walienda vita wakarudi, wanawake waliimba nyimbo, Wakasema Daudi ameua maelfu na ule mfalme ameua 10,000 na Daudi aliua maelfu kwa maelfu. So lile neno likaweza kumkasirisha mfalme. Hata ikawa walipokuwa wakienda hapo, Daudi aliporudi baada ya kumuua huyo Mfilisti, wanawake wakatoka katika mji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili wamlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matara na shangwe na vinanda. Nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza wakisema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Basi Sauli akadhabika sana na maneno haya yakamchukiza, akasema wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena naweza kupata isipokuwa ufalme?
Mhm.
Walipokuwa wanarudi, kwa sababu Daudi alikuwa ameua watu wengi, kwa hivyo mfalme akakasirika.
Mm.
Ile kukasirika kwake, Mungu akaanza kumtokea, akawa anaingiwa na mambo ya usumbufu, na ikasemekana sasa Daudi ndio anaweza kuitwa akuje amchezee, ili wale pepo walikuwa wanamsumbua wanatoroka.
Mhm.
Unaelewa?
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa sababu walienda vita na watu wanawake wakamuimbia ameua elfu na Daudi ameua maelfu 10.
Mm. Mm. Mm.
Ile kitu wakati ilimshika mfalme, Mungu akamwachilia mfalme kwa sababu ya ile nini ghadhabu ambaye alimwekea, alianza kunugunika.
Mm.
Kwa hivyo akaanza kuugua, shetani anakuja kumsumbua, akaita Daudi amchezee. Na ndiposa unapata anachukua paka mkuki anamtupia Daudi. Kwa hivyo ule choo roho mchafu anamuingia, pepo mchafu anamuingia.
Mhm.
Hivyo nataka kusema nini?
Mhm.
Wakati tunaenda kinyume na neno la Mungu, Mungu huachilia mambo ya kishetani yanakushika, kwa sababu umeenda kinyume na mambo ya Mungu. Kwa hivyo pepo hushika watu kwa sababu ya kukataa neno la Mungu.
Mhm.
Pepo hushika watu kwa sababu ameenda hatendi kulingana na neno la Mungu.
Kwa hivyo siwezi sema.
Saulo, pepo wachafu walimshika kwa sababu wameenda vita, na wakati wanarudi watu wanaimba yeye ameua elfu na Daudi ameua makumi elfu.
Mhm. Mm. Mm.
Ile kitu ikamchukiza katika moyo wake.
Mm.
Kwa hivyo neno la Mungu linasema Mungu akawaachilia roho wabaya wakamuingia.
Mhm.
So wakati tunaenda kinyume na mambo ya Mungu, Mungu huachilia tuteswe.
Mm. Kwa hivyo siwezi sema mtu amenitumia pepo.
Kuna watu wanasemaga vile, kuna watu wanasema wanatumiwa na kuna watu wanafanya yale mambo kwa sababu kuna watu, unajua saa hii watu wanajua mambo mengi.
Mm. Mm. Mm.
Kuna watu nasikia wanatumiaga wengine mapepo.
Mhm. Mm.
Lakini kama we umekaa katika njia za Mungu, hakuna siku pepo atakuingia ama atakushika.
Mm. Mm.
Kwa sababu hata Mungu mwenyewe anaangaliaga, anaona huyu ni mtu wangu na amekaa katika njia zangu, mbona niwachilie hii kitu muingie?
Mhm. Mm.
Unaona Yesu wakati alipoenda katika ile nchi ya Wagarisari na akapata ule mtu ambaye tumesoma alikuwa anaishi makaburini.
Mhm. Mm. Mhm.
Wale pepo walijua Yesu na wakamwambia usitudhuru, wacha tuingie wale nguruwe.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo mtu ambaye ameokoka na amekaa katika njia za Mungu, hata pepo hawezi muingilia kwa sababu hana nafasi.
Hata pepo hawezi muingilia.
Atamuingiliaje? Na huyo ni mtu mkamilifu mbele za Mungu.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo pepo huingia mtu ambaye ametoka katika njia za Mungu. Kwa hivyo pepo wanaweza kuingia. Unakuta mtu ambaye alikuwa muokovu amekaa katika njia za Mungu, kwa sababu anajichanganya, anaenda kwa waganga.
Mm. Mm.
Utapata huyo mtu siku hizi ulikuwa ati alikuwa muokovu, unapata siku hizi ile mambo anafanya sio mtu sio ni kama mtu muokovu, ni kama yani mtu amechanganyikiwa, kwa sababu unajichanganya.
Mhm. Mm. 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 Mhm. Mm. Mm. Mm.
Na hakuna siku nuru na giza zitaendanisha.
Mm.
Kama ni giza, kaa kwa giza; kama ni nuru, kaa kwa nuru. Kwa hivyo tunapotoka katika wema wa Mungu, shetani naye anapata nafasi, anaingia katika maisha yetu.
Mm. Aha, ndipo wanasema na anayetenda mabaya aendelee kutenda zaidi.
Amen. Aendelee kutenda zaidi. Ufunuo. Amen.
Hiyo ni Ufunuo.
Ufunuo inasemanga Najua matendo yako. Heri ukuwe moto ama ukuwe baridi. Amen. So kama wewe ni mtu ya kuenda kwa waganga, wewe kaa tu kwa waganga tu.
Aha. Usichanganye.
Usichanganye, hapana kuja kwa Yesu maana ni kwa waganga. Na kama wewe umekubali Yesu, kaa tu kwa Yesu, hapana enda kwa waganga. Amen.
Hiyo ni vizuri sana. Kumbuka tu, sijui kama mchungaji uko na la kuongezea pale.
Na kuongezea, kwa sababu ya neno la mambo ya mapepo ni topic mrefu. Kwa hivyo wewe unatufuatilia, kuna vitabu labda ningependa wewe mwenyewe uende ujisomee.
Aha, aha. Hiyo ni vizuri sana.
Uone katika kitabu cha Mathayo 10:8 ambapo aliamrisha wanafunzi wake akawaambia wamewapee ruhusa, wataenda watatoa pepo na wataponya wagonjwa.
Aha, hiyo ni vizuri sana.
Haya, Mathayo tena 12:42 nasema pepo mchafu wakati anatolewa anaenda anatafuta mahali, anaporudi anaenda anachukua wengine 7.
Sapa.
Akipata hiyo ni umeregea, bado analeta wengine 7 ambao ni wabaya kuliko wale wa kwanza. Hiyo utaipata katika Mathayo 12:43. Haya, kitabu kingine kinaongea juu ya Yesu alipoingia katika nchi ya Wagarisari ni katika Marko 5 kuanzia 1. Katika Luka 8:26, yale mambo tu ni moja, lakini yanatofautishwa kidogo kidogo tu. Yale mambo utayapata pale. Mambo ya Saulu, Mungu alimwachilia pepo wabaya, utayapata katika Samueli wa kwanza 18 kuanzia 6 hadi 12, utapata yale mambo pale. Na ukifuatilia yale mambo utaelewa, Mungu atakusaidia kuelewa kuhusu pepo ni nini.
Aha, hiyo ni vizuri sana.
Amen.
Kumbuka tu mpenzi mtazamaji, imekuwa tu ni majibu mazuri sana kutoka kwa mchungaji na ameweza kutuelekeza vizuri sana. Uko pale unasema umeweza kuridhika, hujaridhika. Huwa anasema ya kwamba kama hujaridhika unaweza tuma tu tena swali, atakuwa na jibu tena na tena na tena, na kuna ati kuchoka ama iko kuchoka?
Amen. Hakuna kuchoka. Lazima tujibu maswali.
Mimi nisisema hata atume tena, tume tena, utasema si swali nilijibu last Sunday tena.
Biblia
Unajua unaweza sema kwani huyu mtu asikii?
hata wacha niseme hivi. Biblia nimepeana mifano mizuri. Katika kitabu cha Marko Mtakatifu 5:6 inaongea Yesu alipoenda katika ile nchi, alikutana na ule kijana ambaye aliishi makaburini siku mingi, miaka mingi, aliyekuwa anajikatakata. Ukienda tena katika Luka 8:26 kuanzia tena utapata bado ni hiyo story.
Kwa hivyo tukirudia tukijibu siku ingine tena si mbaya.
Kwa hivyo kurudiwa si mbaya, kwa sababu hata naye Biblia ndio nasema utapata maneno katika kitabu cha Mathayo, unaipata Marko, unaipata Luka. Kwa nini yanarudiwa? Ili uweze kushika vizuri na uelewe vizuri.
Aha. Kuelewa vizuri sana. Hiyo ni maelezo mazuri. Unajua mchungaji mwenyewe akisema hivyo inakuwa ni vizuri sana kushinda tu ukisikia maneno kake nasema unaweza tuma tena swali utasema hiyo naye nasema, na mchungaji akikataa, ruhusa imetoka kwa mchungaji mwenyewe. Na siku ya leo tutakuwa tunakoma pale. Mchungaji, sijui utakuwa unatufanyia ombi ama na kwa kueleza pia, upeana nambari yako ya simu na uweze kufanya ombi, itakuwa ni vizuri.
Amen. Amen. Ambaye huwa anatufuatilia, naitwa Pastor Paul Njoroge. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nambari yangu ya simu ni 0729 26 24 19, 0729 26 24 19.
Na usahau kusema kanisa. Hey, hey.
Kanisa ambayo huwa na hudumu nalo linaitwa PHC, Pentecost Church of Maroon, katika mji wa Eldoret, katika mtaa wa Huruma.
Liko wapi?
Na Bwana awabariki sana.
Aha. Mtu mwenye ameshuka tu town Eldoret aende namna gani?
Amen. Mtu ambaye unaweza shuka katika mji wetu Eldoret, na labda wewe ni mgeni, unaenda mahali panaitwa main stage.
Aha.
Ukiwa main stage unauliza magari za Huruma zinapandiwa wapi? Ziko tu hapo main stage, mahali pameandikwa Meako. Ukisha uangalie gari Huruma saini kubwa, gari ambayo imeandikwa Pilot. Pilot. Chukua lile gari, Pilot ndio mahali zinageukia. Hapo ndio mwisho ya magari. Ukishapika tu mahali pale utapata kuko na bodaboda hata na watu wanapita mahali pale kwa sababu ni stage.
Aha.
Ukiuliza mtu yoyote kanisa la Pentecost Holiness Church atakudirect, ama uende mkono wako wa kushoto, barabara ya kwanza utapata imeteremka, achana naye, ende utapata supermarket mrefu sana imejengwa juzi hapo.
Aha.
Teremka na hiyo barabara utapata kanisa la St. Mark's, utapata kanisa la Full Gospel.
Ukiwa katika lile kanisa la Full Gospel, hapo tu utaona mkono wako wa kulia kibao kimeandikwa PHC na kuna shule inaitwa Angels.
Vizuri sana.
Hiyo mlango, ingia ndani utatupata mahali pale.
Vizuri sana, vizuri, Maelezo mazuri sana.
Amen. Amen.
Aya.
Na ikiwa ni ngumu, nambari yangu naweza nipigia, naweza kuja nikuchukue na nikudirect kwa kanisa.
Vizuri sana.
Amen. Amen.
Tufanyie ombi mchungaji.
Amen. Cha tushukuru Mungu. Baba Mwenyezi Mungu, tunasema ni asante kwa huo muda Jehova Baba umetubariki nao Mungu Baba. Tazama maswali ni ya watu wako na watu wako wanakuwaga na shida kwa sababu ya maisha ambayo wanaishi nayo Jehova. Na neno lako linasema mtu aliye mgonjwa ndio huenda kwa daktari, na wamekuja kwa daktari ili waweze kutibiwa Jehova. Ikiwa tumenena na kinyume chako na sheria zako Baba, tuomba utusamehe katika jina la Yesu. Watazamaji wetu wote ambaye wanatufuatilia Mungu Baba, wabariki mahali popote wanapotutazama. Wacha baraka zako na wema wako zikafirike katika maisha yao Jehova. Ikiwa kuna ambaye huwa anatufuatilia na ni mgonjwa, natuma neno la uponyaji katika jina la Yesu liweze kumfikia kuanzia saa hii. Akuwe na imani anaenda kuponywa na Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yesu unasemaga kutokana na mapigo yako tulipata uponyaji Baba. Ponya huyo mgonjwa ambaye amelemewa katika kitanda chake. Ponya huyo mpendo ambaye ako na masumbufu kwa sababu ya ndoa yake. Ponya huyo mpendo ambaye Jehova hana kazi Jehova. Ukaweze kumkumbuka katika hazina yako. Tunaomba hayo machache katika jina safi la yake Yesu Kristo aliye mwana na mkombozi wa maisha yetu.
Amen. Hiyo ni vizuri sana. Kumbuka tu siku ya leo kipindi kimekuwa kizuri sana.
Amen.
Na labda unauliza tu tena nambari ya studio kama kawaida 0738281672 kwa mengi zaidi tu, hata utakuwa unasungumusa tu, na huwa nasema kutuma tu ujumbe ni vizuri sana. Ukituma tu ujumbe, swali lako itakuwa linafika tu vizuri na litakuwa linashughulikiwa ndani ya studio na wataalamu ambao wanashughulikia maswali zenu, na itakuwa ni vizuri sana. Kwa mengi zaidi, bila kusahau tu kusubscribe, usisahau, bila kusahau, yani usijaribu kusahau kusubscribe kwa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media. Nami ukiniita Mwana Enoch, hadi wakati mwingine, Mungu akubariki.
Shalom, shalom, shalom.